Jina naitwa Hamza Mohamed, ni mwakilishi wa Smart Mauzo. Moja kwa moja nijielekeze Smart Mauzo ni nini? Smart Mauzo ni mfumo ama application uliobuniwa kwa ajili ya kumsaidia mjasiriamali na mfanyabiashara ili kukalkulate mahesabu yake na kutunza kumbukumbu za biashara yake kiurahisi. Kwamba sasa badala ya kutunza kumbukumbu zake kwenye daftari, manake atatunza kumbukumbu zake kwenye application moja kwa moja online. Nini kimekusudiwa kutengeneza application hii ama faida za application hii? Manufaa ya application hii ni kumrahisishia mfanyabiashara kutunza kumbukumbu zake kwa usalama na usiri wakati wote, kwamba sasa badala ya kutumia daftari anatumia application ambayo inahitaji alogin kwa password pamoja na namba yake ya simu au email. Kwa hiyo hakuna mtu mwingine yoyote ambaye anaweza aka access taarifa zake za biashara. Ama faida nyingine, inamwezesha mfanyabiashara kusimamia biashara yake hata akiwa mbali. Maanake mimi nina duka langu labda liko Kariakoo, nina kijana pale, yule kijana atadownload hiyo application kwenye simu yake na mimi nitakuwa na hiyo application kwenye simu yangu. Maanake shughuli zote za mauzo ambazo atakuwa na rekodi kwenye application na mimi nitazipata wakati wowote na popote pale nitakapokuwa, hata nikiwa nje ya nchi. Kimsingi tu pawe na mtandao sehemu nilipo. Faida nyingine ni kujua stock, kufahamu stock iliyopo dukani kwake. Hahitaji tena kwenda dukani kwenda kuhesabu kuna nini na nini hapo dukani kwake. Kwa hiyo moja kwa moja kupitia application ataweza kujua bidhaa zilizopo, kipi kimepungua, labda ikitokea wakati huo tayari ameenda China au yuko nje kwa ajili ya kununua mzigo mwingine. Kwa moja kwa moja ataingia kwenye application, ataangalia stock iliyopungua na atanunua. Lakini faida nyingine, hii inamrahisishia sasa kujua bidhaa pendwa dukani kwake, kwa maana kwamba ataangalia tu kwenye application na kujua kwamba ni kitu gani kinatoka haraka haraka dukani kuliko vitu vingine. Faida nyingine, inamsaidia kupunguza gharama za uendeshaji. Badala ya kuwa na counter books dukani zaidi ya tatu, kwa maana kwamba ya kurekodi stock zake anazonunua, matumizi, counter book nyingine ya mauzo, manake atatumia application moja peke yake ambayo kila kitu atahifadhi huko ndani na kwa usalama zaidi. Ama faida nyingine ni kuweza ku monitor au kuangalia sasa mwenendo wa biashara yake kiurahisi zaidi, kwamba kupitia hii application hii itamsaidia mfanyabiashara au mjasiriamali kukokotoa hesabu zake kwa urahisi zaidi. Ule muda wa kufunga duka lake hatahitaji tena kuchukua kalamu, counter book na calculator kwa ajili ya kucalculate. Maanake moja kwa moja atakapokuwa anajaza kwenye application yenyewe inakokotoa mahesabu. Kama faida nyingine, hii itamsaidia mjasiriamali kuwa na nidhamu kubwa ya matumizi yake, kwamba moja kwa moja sasa hapa kila siku atakuwa na uwezo wa kuona faida anayoingiza na sio mauzo peke yake. Kwa kasumba ya wafanyabiashara jinsi tulivyo ama wajasiriamali, huwa tunaangalia kile ambacho umeuza hiyo siku na sio faida. Sasa application hii itamsaidia moja kwa moja kuona kwamba faida aliyoipata ni shilingi ngapi na sio mauzo peke yake. Kwa hii itamguide, itampa mwongozo wa matumizi yake, aidha kulingana na biashara yake, kwa kila anachokipata matumizi yake ni makubwa kuliko anachokipata. Kwa hiyo anaweza aka control kidogo matumizi. Faida nyingine, application hiyo hiyo moja itaweza kumsaidia mfanyabiashara ambaye ana biashara zaidi ya moja.
Kwamba mimi nina duka liko Kariakoo na duka jingine liko Shinyanga na duka jingine liko Dodoma, moja kwa moja nitapokea taarifa za mauzo na stoku nikiwa popote pale na kwa kutumia hiyo application moja peke yake. Ama faida nyingine, itamsaidia kujua hasara ama faida kiurahisi zaidi kwa kupitia kukotoa kwa kutumia application. Itamsaidia kujua kwamba anapata hasara au anapata faida kwenye hiyo biashara anayoifanya. Lakini faida nyingine inasaidia kujenga uaminifu baina ya mwenye biashara na mtu aliyemweka dukani. Kama kuna shop attendant amemweka hapo dukani kwake, maanake ni kwamba huyo mtu ambaye yuko dukani atalazimika kujaza taarifa zote za mauzo kwenye application, na yeye hataweza kufanya ubadhilifu wowote ule, kwa sababu anajua kabisa kwamba mwenye duka naye anayo hii application na anajua stock zote ambazo ziko hapa dukani. Changamoto kubwa ambazo zilikuwa zinapatikana ni moja, uaminifu, kwa kwamba unakuta mtu ambaye yuko dukani pale sio mwaminifu. Lakini jambo la pili, kupoteza taarifa. Watu wengi wamekuwa wakipoteza taarifa zao, aidha daftari linaweza likaibiwa, likanyeshewa au likapotea tu. Kwa hiyo kumbukumbu zake zote anakuwa amepoteza, lakini ikiwepo pamoja na wale watu ambao anawadai. Wafanyabiashara wengi au wajasiriamali wengi tunaandika wale watu tunawadai kwenye madaftari yetu. Kwa daftari likishapotea, taarifa zote zinapotea, unakuwa huna kumbukumbu. Kwa hiyo huwezi kujua moja kwa moja na mdai nani na kwa kiasi gani. Kwa pia kwa kupitia application ataweza kujua ni nani anamdai na ni kiasi gani, na hiyo taarifa haiwezi kupotea, kwa sababu ikitokea simu yake imeibiwa au kompyuta imeibiwa, atatakiwa kulogin kwenye kompyuta nyingine ama simu nyingine ili kuweza kupata taarifa zake zote. Maana ilikuwa kwamba mtu akitumia daftari peke yake, kama ulivyosema huo msemo, daftari likipotea manake na hizo kumbukumbu zote zinazokusudiwa zinakuwa zimepotea. Lakini kwa kupitia huu mfumo, manake taarifa hizo hazitapotea kabisa. Wateja wetu itawagharimu shilingi 5,000 kwa kuanzia, watapakua kutoka Play Store kwa mwezi wa kwanza, na miezi inayofuata watatakiwa kulipa shilingi 3,000 kwa kila mwezi. Kwa badala ya kwenda tena nunue kaunta buku, basi atalipia tu shilingi 3,000. Elimu tunaendelea kutoa na tuna vijana ambao wako mtaani wanakwenda kuwatembelea wafanyabiashara mbalimbali na kuwaelekeza juu ya matumizi ya huu mfumo wetu.